Ulimwengu wa kule nyuma, mtu ilikuwa katika kusambaza utesi, anatoka kwake anakwenda kwenye nyumba ya mwenzake kwenda kufikisha maneno tu. Katika kufikisha utesi, na wakishakaa hao wawili, unamkuta mwingine bi mkubwa anasema jamani, hatuteti, kisha wanaanza kuteta. Sijui kafara kutema mate pembeni, alafu ndio wanaanza kuteta, wameitoa wapi? Unaona wanakwenda kwa sura. Haya, shaitani amekusha yaacha, lakini leo kuna utesi mwingine, simu hizi. Mtu unamkuta kwenye simu anakaa anaandika tu, anakaa anarusha audio tu, yeye ni kusema na kurusha kila ambacho kimeingia ndani ya simu yake, yeye anarusha. Manake mwingine vidole kwenye simu utadhani alikuwa kwenye kamati ya kuunda hiyo simu, namna ni mwepesi wa kuandika na kurusha. Huyu ni utesi kwa njia zingine, lakini Waislamu hawaelewi kuwa usiku na mchana tunakaa tunasukuma madhambi ya utesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia simu zetu. Shekhe, chunga simu yako. Mtume Muhammad sallam anazungumza, anasema kafa bil mar'i kadhiban na yuhaditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kuitwa muongo na kuwa muongo kwa yeye kuwa na tabia ya kuhadithia kila amechokisikia. Na katika riwaya ikasema kafa bil mar'i ithman, inatosha mtu kupata madhambi kwa yeye kuwa na tabia kuhadithia kila ambacho amekisikia. Kwa hiyo utesi, jambo ambalo limezagaa katika utesi kupitia kwenye simu zetu. Chunga simu zako, rudia simu yako ikurejelee na mambo ya faida yanamridhisha Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abi Huraira ameipokea Imamu Tirmidhi, anasema Mtume sallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni, miongoni mwa uzuri wa tabia nzuri ya Muislamu, Uislamu wa mtu kupambika ni yeye kuwa na tabia ya kuachana na mambo yasiyomuhusu. Mwingine unakuta maskini kasafiri, ameiaga familia yake, anaambia jamani, sipendi ninakokwenda watu waelewe nimekwenda wapi, kwa hiyo nitarudi kesho, kesho kutwa, lakini kaeni chungeni hilo. Wewe umemuona kule safarini, wewe na yeye hamshirikiani kwa lolote lile, lakini unamkuta mtu na simu anakokota na Zoom. Jamani, Juma tunaye huko, ndio huyo anakaa anarusha. We na Juma kuna uhusiano gani? Shekhe, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni mtu kuwa na tabia ya kuachana na mambo yasiyomuhusu. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maadili na maelekezo ya Uislamu. Tuchunge simu zetu, tuzitumie simu zetu kwa yale yanaturudia na faida, tusitumie simu zetu kwa yale ambayo yatatuangamiza kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jamal Islam TV.